Mimi binafsi tuko live na discourage watu kuwa wanaweka kufungua akaunti kwa ajili ya kuweka akiba isiyokuwa na sababu. Binafsi na discourage mtu kuwa na nina tembo kadi hapa, nina sijui nini kadi ya benki yoyote. Mimi ninayo, huwa ninaweka tu 1000 tu 2000, naweka tu, naweka tu. Of course umejitahidi, unamzidi asiyeweka kabisa, lakini hiyo sio njia. Kitu pekee kinachopaswa kufanya uweke akiba ni endapo unaweka kwa ajili ya lengo fulani kubwa ambalo huwezi ukapata hela ya mkupuo. Hilo tu ndio sababu ya kuwa na account. Nje hapo usiwe na account. Narudia tena, nazichomea benki utambi. Mimi mwenyewe nina account, lakini account yangu ni kwa ajili ya kusave hela kufikia lengo fulani, sio kwa ajili ya kuweka hela kwa sababu sina kazi nayo. Hiyo biashara sifanyi. Kwa sababu hiyo matajiri wote hawaweki akiba benki, wanachukua akiba ya maskini. Inaitwa kukopa. Kukopa ni kuchukua hela ya maskini waoga wote, unatumia wewe. Alafu baada ya muda unarudisha kwa faida kidogo, baada ya wewe kupata kubwa zaidi kwenye biashara. Tajiri anakwenda anakopeshwa na CRDB bilioni 3. Hiyo bilioni 3 ni hela za watu 200,000 waoga wanaoweka akiba bila kuwa na kazi nazo. Wanasema nimefungua fixed, nitatoa baada ya miaka 5. Kwa hiyo nachukua kama watu 200,000 wenye aina hiyo ya akili hela ya, kwa sababu hawatakuja leo wala kesho. Tunampa tajiri mmoja, hatuna shida kwamba atakuja kuulizia hela yao, hawaji, haina shida. Tunampa tajiri mmoja akazalishe, akizalisha anarudisha hela ya wale jamaa, anarudisha na faida yake. Kwa hiyo benki inapata hela yote ya wale jamaa ipo, na faida pia amepata wao, benki imepata faida, na bado yule jamaa naye kapata faida. Maskini tu aliyeweka akiba yeye ndo iko vile vile, na bado anakatwa makato ya kumtunzia kila mwezi. Ndo maana mfano wa kuweka akiba unajua ni nini? Ni mfano wa mtu kuchukua talanta akafukia kwenye leso akaweka, alafu akaenda. Inabaki iko salama benki. Tuashumu ile leso ndo benki kwa leo. Ile leso ndo benki kwa leo. Alichukua akaweka benki, akupeleka kwa watoa riba, alipeleka benki. Akupeleka UTT wala kwenye hisa za kampuni fulani, alipeleka benki. Tena benki hiyo ilikuwa inasema wanaoweka tu hatuwakati. Ilikuwa ni benki ya nyumbani kwake. Alichimba chini akafukia vizuri isiharibike, akafukia. Kwa sababu kitendo cha kuweka kitu mahali ukakiacha ndo banking, ndo saving. Kwa hiyo uwe na account endapo unasema hivi, hii nimeifungua kimakusudi, nataka gari la milioni 6 lakini hela yangu ni elfu sitini sitini. Na weka weka na weka weka, kwa baada ya muda fulani zitakuwa milioni 6, nazitoa, nachukua gari na baki 0. Na nataka kujenga, naweka tena, naweka, naweka, ikifika walau nusu ya hela niliyokadiria kuanzia kujenga naitoa, naanzia ujenzi mpaka kwenye renta. Hiyo ndo kazi ya benki kwa mtu mwenye akili kama mimi. Sikuzungumzii wewe. Account uwe nayo, lakini sio kwa ajili ya kunufaisha watu wachache wanaozungusha hela yako. Umenielewa?